Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Nite Mr. Official Lorenzo Mnyama OG, mtangazaji wa Moz Public TV. Hii ni Moz Public TV ambayo inakwenda kuletea update nzuri ambazo utakwenda kuenjoy kwa siku ya leo. Na ukiwa nasi na imani utapata mazuri sana kutoka kwetu. Na leo kuna kitu tunataka tujifunze kupitia hapa tulipo, na tuna mama yetu hapa atakwenda kujitambulisha kwa majina na mengine anafuata. Habari za saizi mama?
Salama.
Ya, labda mazingira ya leo tumefika hapa kwako, tumekukuta na kuna watu wengi, labda hususa wako wengi na kuna mambo fulani fulani wanakuja kufanya lakini tuachane kwanza na hayo, labda ndugu zangu wakitaka kujua kwa majina na mengine hatuyafuate. Labda unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Clementine Faila, inayojulikana kambi nzima Mama Seti.
Ya, kwa jina la Mama Seti ndio jina ambalo linajulikana kambi nzima. Na labda huu wanajihusisha na nini haswa?
Mimi najihusisha na kazi ya uganga wa asili.
Uganga wa asili. Labda uliuanza toka mwaka gani? Umeuanzia hapa hapa kwetu au toka huko nyumbani kwetu Makongo?
Uganga nimeuanza bado ningana miaka 8.
Yeah.
Miaka 8, hii miaka 8 ya utoto ya kuzaliwa kwenda na kuwa. Ndo nilianza hiyo kazi. Hiyo kazi ilikuja kama nilivamiwa, kama mtu amevamiwa na mapepo. Basi sehemu ambapo kuna mgonjwa hata sijui, vinakuja tu vinainuka kwenye kichwa na vinaenda vinamtibu ule mgonjwa na vinamponya. Na mpaka vile niliendelea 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 mpaka nikakomaa hadi mpaka mwisho nikatoka Kongo nikavuka Tanzania nikaolewa. Nilivyoolewa basi mpaka nikatafuta mafundi ambayo walionitengeneza sasa ili nikawe vizuri na nijulikane na niwe mganga niendelee na tibu watu wengine.
Na labda kipindi uliolewa, mme wako kama mme wako alichukuliaje kazi yako? Labda hakuwa na kipingamizi kama kukupinga kuachana nayo?
Hakukuwa na kipingamizi kwa kuwa yeye kwanza alinikuta vinaniweka kama chizi na akanioa nikiwa na ule uchizi vile vile, akasema hapana, mimi naamini kwamba wanayekufanya hivi ni asili ya kwenu, na nikikuchukua naona huko mbeleni tutakuwa vizuri sana katika kimaisha. Ndio.
Kwa naye alikubaliana na kazi yako na ndio maana akakupushi na mpaka sasa ulipofikia.
Alikubaliana na kazi na yeye ndo alikuwa msimamizi mkubwa kabisa, kipaumbele kabisa, kama niko mpaka hivi leo ni yeye mume wangu.
Na sasa toka ulikuwa hujawa na jina la Mama Seti na hiyo kazi yako ilikuwa ishakuwa ni watu wanaijua au bado ulikuwa hujajulikana? Ulikuja kujulikana vizuri kipindi ulipomzaa Seti na ukaanza kuitwa Mama Seti?
Kipindi nilikuwa bado sijajulikana. Kipindi nilipomzaa Seti na nikafanyiwa mambo na akaitwa Seti mtoto, nikafanyiwa mambo, nikapigiwa ngoma za asili hadharani na wazazi wangu ambao wanajulikana wapo. Mzazi wa kwanza alionifanyia mambo yangu anaitwa Nengone. Mzazi wa pili anaitwa Mande Otra. Mzazi wa tatu anaitwa Mweke Atra. Mzazi wa nne anaitwa Ngoi V1. Unaona, mzazi mwingine anaitwa Nyoka, alishafariki. Wale ndo walituma mimi jina langu liwe kubwa katika kambi ya Nyarugusu.
Ya, na labda kutokana na kazi yako, changamoto zipi ambazo unakutana nazo ambazo unaona ni ngumu kwako?
Changamoto ziko ni nyingi tu kwenye kazi. Kuna changamoto kubwa kubwa kipindi unapokuwa unaletewa mgonjwa. Kuna kipindi kwanza utaletewa mgonjwa yuko mautiuti. Mbo changamoto inayotokea kwa yule mgonjwa, unakuta watu ambaye walikuwa wamejiandaa kwa yule mgonjwa wanakuja kukupiga wewe vita. Kuna baadhi wanakuja wanakuambia kwamba tunakuomba utuachie huyo mgonjwa, ni wa kwetu sisi. Zile pesa aliyokupa ni ndogo, sisi tutakupa zaidi ya ile. Ndio changamoto ninayokumbana nayo kwenye kazi.
Sasa na wewe watu kama hao wakijitokeza, wewe unachukua hatua gani?
Na hatua ambayo ninayoichukua mimi, nawaambiaje, hii kazi nilipewa na Mungu kwa kuwa ni kazi za asili kuokoa watu. Sina kazi kwa ajili ya kuua wala kuuzisha wagonjwa. Niko hapa kwa niaba ya kuponya mgonjwa ili sifa yangu iendelee mbele. Zile pesa zao nakataa. Unapokuwa unakataa zile pesa, alafu sasa inakuwa ni mapambano, sasa wanakuja kukupiga vita ili waje wachukue mgonjwa hata kimazingaombo, waje wachukue mgonjwa kwa aina yoyote, aiza dawa unayemfanyia mgonjwa waigeuze iwe sumu kwa kuua mgonjwa. Ndio changamoto ninayokutana nayo hiyo.
Sana hapo labda unakuja kugeuza dawa iwe sumu ya kumua mgonjwa. Wewe tayari unakuwa umeshatengeneza mazingira ya kwamba waje wanawashindwe au inakuwaje?
Kipindi unakuwa na mgonjwa na unaisha jua, unakuwa kwenye hiyo mapambano, ni lazima uandae mazingira watakapokuja, kile watakapokutanana nacho hawamwezi mgonjwa mpaka utamtibu, unamponesha na mpaka mgonjwa anaenda kwake.
Kwa kwenye mambo kama hayo yakuwa ni kawaida. Na labda ni faida zipi ambazo unazipata kutokana na kazi hiyo?
Faida ni nyingi tu.
Ndio, labda faida zake sasa ambazo unaona, ambazo unasema hizi ni faida nazipata kwenye kazi yangu.
Faida ni nyingi tu, kama vile unaona faida ninayo ni ile sifa, nina sifa. Kipindi unapotoa yani faida ni ile unamtibu mgonjwa anapona, ndio faida yako.
Kwa hiyo unafaidika pale unapokuwa unamtibu mtu na anapata unafuu na anapona kabisa, unakuwa unafaidika hicho.
Ndio faida yangu, mgonjwa akipona ndio faida yangu mimi.
Labda sio pale unafanya kazi wakupe hela mwisho wa siku na akipona aje tena kukushukuru kukuletea na vitu vingine, au labda wewe haupo kama hivyo.
Akijisikia shukurani anaweza akaja akatoa, asipokujisikia basi anaenda. Ni kama vile mtu anayeombea mgonjwa, usingoje shukurani. Unaombea mgonjwa akishapona unaondoka zake basi. Na yule ana fadhila anakuja kutoa shukurani.
Kwa hiyo wewe hujamlazimisha mtu kufanya labda aje kutoa fadhila, hamna. Yani wewe uko pale akipona shida yako ni apone basi. Kwa hiyo akijisikia yeye mwenyewe anatakiwa aje afanye kama anavyotaka.
Ndio, yani fadhila yangu, yani fadhila yangu tu ni mtibu mgonjwa apone na aende, sio mpaka nimlazimishe kusema leta kitu fulani, leta kitu fulani, sio. Kwa sababu hapa anaye pesa na mtibu, asiyokuwa na pesa na mtibu. Ila mimi najua tu kwamba sifa yangu ifanye nini?
Iende.
Iende tu.
Yeah, sawa sawa, ni vizuri kusikia hivyo. Na labda huwa unajihusisha na masuala ya mipira?
Masuala ya mipira
Kama uganga wa mipira vile.
Situmiki.
Maana kuna kipindi kuna watu sifa zinaenda sana Mama Seti, ukitaka kuwa timu ukitaka iende sawa fika kwa Mama Seti ataweka mambo yawe sawa. Labda hizo skendo tumezisikia sana mitaani na sijui labda tumepata fursa leo kukuuliza, labda tuweze kujua na sisi tukiwa na shida ya mpira tunakutafuta.
Asante sana. Swala la mpira kweli, zamani nilikuwa natumika swala la mpira, lakini sasa baada ya kuanza unatumikia watu wa mpira wanauzisha matimu, basi ilituvunja nguvu na kutuvunja moyo, ni kudharaulisha dawa. Ilibidi nisimamishe hiyo kazi ya mpira, ila akili ziko kichwani, ila tunasimamisha kwa sababu wanauza sana timu.
Ya, labda timu inakuja kufanya dawa kwako na wanaenda kwa mtu mwingine, yani wakawa wanabadili badili waganga.
Ndio. Yaani unaweza ukapata timu ukawafanyizia dawa, baada ya kuwafanyizia dawa kwenye ile kundi ndo kunatoka tena mwingine mshabiki aiza mwanakamati anaenda tena kuchukua pesa za watu wengine. Hapa tulifanyiwa ni 1 2 3, kitu kama hicho, unakuta anazingua hiyo dawa uliyoifanya, timu inafanya nini? Inapigwa.
Labda hivyo timu ikipigwa, je, kutokana na mtu anakuja kutolea maneno mabaya kutokana na kufungwa kwao?
Sijawahi hata siku moja, kwa kuwa wanajua kazi yangu gisi ninavyofanyaga ya mpira. Ndiyo, sijawahi, haijawahi kutokea hata siku moja kusema kwamba wanakuja kama kwa mfano nifanye timu dawa, yani nifanye timu dawa afu ndo kutoke watu waje wanifanye fujo kuhusu swala la timu. Haijakuwepo kwa kuwa wanajua mule ndani kunatoka msaliti ambaye alienda kuuza timu. Kwa kazi wanaijua gisi ninavyoifanyaga. Sijawahi kupata.
Ya, na labda sasa tuachane kwanza na hayo tumeyasikia na tumeyaelewa. Labda ni kitu ambacho kinazidi kutrend hapa nyumbani kwetu, wasanii wa hapa nyumbani wanatoa ngoma nyingi sana, na haya mazingira hapa kwako yanahusika sana na vitu vyako vingi vinahusika kwenye nyimbo zao. Labda hao nao wenyewe kukupata huwa wanatumia njia gani?
Kunipata mimi? Wanakuja tu kawaida tu, wanakuja hapa wananikuta, mama samahani, tunahitaji tuongee na wewe. Sisi hapa tuna ngoma fulani ambayo tunataka kuitoa, utatusaidiaje? Na mimi natoa maelekezo iliyo sahihi. Baada ya kuwaelekeza na kuwapa utaratibu wangu, baada ya kuwapa ule utaratibu wangu, yale masharti yangu ninakuaga nayo, wakikubali basi tunaelewana, wananipa changu, nafanya kama kawaida yangu, na siku ya leo wanakuja kutoa ngoma yao.
Yeah, na labda kama wanakuja kutoa ngoma na zile fujofujo zao, labda una wagonjwa wako ambao wako hapa hawasumbui?
Hawasumbui kwa kuwa wenyewe wanakuwa ni watu wana akili zao tayari, na kuwa nimeshawaelimisha. Mnapokuja hapa kutakiwi kelele, mnapokuja hapa kutakiwi hiki wala hiki, ila fateni kile mnachokilenga, Basi.
Kwa hiyo na wenyewe wanasikiliza kile unachowaambia na ndio nafasi na unawasaidia.
Na wenyewe wanakuwa wanasikiliza, hawajagi na fujo.
Kwa hiyo wakitekeleza, yeyote yule anakuja kwa kutekeleza unamsaidia.
Ndio vizuri tu bila shida.
Yeah, na labda ikatokea changamoto ukawapa vifaa kaenda nayo kufanya kazi vikaja labda baadhi vimeharibika, huwa unafanyaje?
Nakerebesha tu.
Yaani hauna shida ya kuwalipiza lakini unatengeneza mwenyewe.
Silipizaki.
Oh, okay, ni vizuri. Na labda sasa kwa wale ambao watu wanajua Mama Seti ni mganga, labda ni mganga wa kitu gani, anatibu nini na nini, wajue kupitia Moz Public kwa siku ya leo.
Na tiba yangu mi ni mganga wa asili, natibu wagonjwa, wagonjwa mbalimbali, na kazi yangu ni kulaza wagonjwa. Mimi natumia kulaza wagonjwa.
Labda kuna mtu anaweza kuwa anasumbuliwa na ugonjwa fulani huko kwa mtandaoni, anasema ah, sasa mimi nitampataje mganga? Nimeshatafuta, nimechoka, waganga wengi wote ni matapeli. Labda sijui kwa siku ya leo anaweza kasikia bwana, mimi natibu magonjwa fulani fulani, na labda ni mojawapo magonjwa ambayo anayapata yeye anamsumbua, akakujua na akapata namba yako, akajua kupata mawasiliano na wewe.
Ndiyo, asante sana. Asante sana. Magonjwa ambaye mimi nayatibu, nitataja moja tu baada ya nyingine, hata moja moja tu. Kama vile una mgonjwa wako ambaye amechizika, anakuwa ni chizi, natibu. Wale wenye kuvimba matumbo natibu. Uvimbe wa moyo natibu. Uvimbe wa figo natibu. Miguu kuvimba natibu. Kifafa natibu. Na mengine mengine kadhalika.
Yaani hayo unatibu na mengine kadhalika.
Ndio.
Na labda hivi mamangu, unaamini Biblia?
Kuamini Biblia hivi niko katika asili?
Ndio.
Yaani asili ndo naiamini 100%.
Kwa Biblia wewe uamini?
Biblia mimi siamini kwa sababu ilitengenezwa, ililetwa na mzungu, na mzungu mwenyewe eko chini ya Biblia na anafanya asili. Nitaaminije Biblia na kipindi mzungu aliyokuja na Biblia kwanza, yeye mwenyewe kwanza anaifanya asili kabla ya mambo yote, ni asili kwanza. Moja. Ndege leo wakongomani wanachukuliwa hapa kwenda Marekani. Hakujafanyika ndege yoyote ile ajali. Mzungu na mtu mweusi walikutana wakafanya tambiko za asili. Hivyo Biblia ziko pembeni sana. Biblia ziko pembeni. Asili kwanza ndio ilipitika, na ndio maana unakuta mizimu ya Kongo na mizimu ya Marekani ilikubaliana, na ndio maana leo watu wanaenda Marekani. Watu wakifika Kasulu wanarudishwa, inakuwa kipindi cha kupanda ndege, wanaitwa we rudi, wanarudi kwa njia yake inyooke. Na kuna wengine asili haiwafanyi kitu, anaondoka tu, anaondoka, anaenda. Na wale wenye kurudishwa ni kwa sababu ya asili. Je, nitaamini Biblia? Yeye mwenyewe wa Biblia kwanza, na yeye yuko chini ya ima, hawezi akasimama kwenye altare kuanza kabla hajafika kwa asili ya kwao. Akishafika kwa asili ya kwao ndo anakuja kuitwa ni pasta. Asipofika kwa asili ya kwao hawezi kuja kuitwa pasta, ni siku mbili anakufa.
Na kwa nini anakufa sasa?
Si hakuingia kwenye asili, hakuaga asili, hakuaga ukoo, hakwenda nyumbani kuaga.
Kwa ni lazima kwanza aingie kwanza nyumbani akahage kwenye asili ndo haje ajikite na masuala ya upasta.
Mbele kwanza ni mtu kwanza unaenda kwanza kwa asili kule kwenye ngome. Akisha haga kule kwa asili, hata madakta wenye kupasua hajaenda kwenye ngome kule kwa asili, hajaitwa dokta. Atasoma masomo anavyojua, lakini akienda kwa asili ndo anaitwa dokta, sasa anakamilika.
Kwa labda unatushauri nini si ambao tunaamini Biblia?
Nyinyi ambao wanaamini Biblia, sijakataa, ila sasa sijakataa mtu kuamini Biblia, ila kinachotakiwa mkumbuke asili.
Asili.
Mkumbuke kwanza asili.
Asili ya nyumbani tuikumbuke.
Asili ya nyumbani muikumbuke, kwa sababu watu leo wanakufa umaskini, watu wanakufa vifo vya kutatanisha kwa sababu ya kusahau asili ya kwao. Watu warudi kwenye asili, na ndio maana mimi nakubali sana watoto waje watoe michezo hapa, ili labda kunaweza kuwa na mstuko fulani kwa taifa.
Ndio.
Baadhi ya wengine warudi kwenye asili. Moyo wangu unaumia sana sana kwa watu kupoteza asili ya kwao. Asante.
Okay, ni vizuri. Labda ungependa kuwashauri nini wazazi wetu ambao sisi wanashindwa kutupeleka kwenye asili, tunaikaa kuiga masuala mitandaoni na nini na kadhalika na mengineyo, labda ungewashauri nini?
Wazazi wenzangu na washauri kusema kwamba kipindi cha jioni ndio kipindi wazazi huwa wanakaa na watoto. Unaita watoto wako wa kike, unaita watoto wako wa kiume.
Unawapa nini? Unawapa mafunzo ya asili. Kwanza unawafundisha, angalieni watoto wetu kule kwa asili ambapo tulikuwa tunaishi. Kule kwa asili kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Unaona? Unawafundisha watoto wenu magharibi. Ile jioni unapofundisha wale watoto unawaelimisha. Na hivi vyote tumeviacha kwa sababu ya nini? Ya makanisa, mabibilia ilivyokuja, ndio maana tumepoteza. Lakini nimeomba sana wazazi wa kiume, wazazi wa kike.
Ndio.
Hapa tunakutana na changamoto kubwa. Unakuta watoto leo wanataka atafute maisha tofauti na Marekani. Marekani inakuja kwa baadaye, tofauti na Marekani. Watoto wanatafuta pesa njia zote wanazojua, watoto wanashindwa kupata. Kwa sababu ya nini? Ya wazazi kuficha watoto asili, kuweka Biblia mbele. Biblia haikatazwi, lakini fundisha kwanza mtoto asili ya kwako, ajue ile asili. Kama wewe hautatumika, basi hata ule mtoto aje aitumike ili aone mwanga wa mbele. Haitoshi, leo kuna magonjwa mengine, wazazi wenzangu, wanaume kwa wanawake, kuna magonjwa mengine yanakuja. Kwa mfano kama hospitali, unaenda kulaza mgonjwa, unakuta dokta tu anajishika hivi, akimtizama mgonjwa dokta anarudi kwanza nyuma. Kuna madokta wengine wanakuwa na moyo wa upendo, anakuambia hapana, hebu rudi kwanza nyumbani. Sasa unaporudishwa nyumbani, ameona kuna mambo ya asili inatakiwa kujiongeza akili.
Akili yani uje ujichaji, yani uende kwanza kwenye asili.
Ndiyo, inatakiwa asili kwanza ndio iwe mbele kabla ya mambo yote. Wale wenye kushiriki Biblia hatujakataza, ila sasa wakumbuke asili iko wapi.
Kabisa kabisa.
Ndiyo.
Okay, asante sana mama kwa muda wako, na ulikuwa nami Mr. Official Dorenzo Mnyama OG, nyuma kamera ni director Boazi. Asante sana.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.